Tanzania imetajwa kuwa nchi ya pili barani Afrika kwa kuzalisha zao la alizeti ikiongozwa na Afrika Kusini. Taarifa hiyo imetolewa na Martin Mgala, meneja wa mradi wa alizeti, wakati wa uzinduzi wa kuimarisha mfumo wa soko la alizeti katika mikoa ya Mtwara na Lindi.
Kuna fursa ya kuhamasisha uzalishaji wa mafuta kwa wakulima wetu ili tuweze kupunguza angalau kiwango cha uingizaji wa mafuta haya, kwa sababu ardhi tunayo, tena ardhi yenye rutuba, maeneo ya kulima tunayo, wakulima wapo, na uwezeshaji wote ukiwa sawa, tunaweza tukawa ni nchi ambayo inaweza ikazalisha alizeti kwa kiasi kikubwa.
Hata hivyo, baadhi ya wakulima wa alizeti wamesema zao hilo limekuwa likifanya vizuri, lakini changamoto wanayokumbana nayo ni ushindani mkubwa wa mafuta ya kula kutoka nje ya nchi, huku kaimu mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa kilimo Naliendele, Dr. Omar Mponda, akisema kilimo cha zao hilo kinawezekana nchini.
Changamoto kubwa kwenye alizeti ni bei, lakini kwenye hali ya hewa alizeti kwa kweli iko vizuri kwa sababu inatumia mili chache sana za mvua. Ushauri wangu kwa serikali, benki na asasi zingine za kifedha, wafungue milango na kutoa mikopo nafuu.
Halmashauri au wakulima watutegemee kwamba tutakuwa tunaanzisha vikundi vya wakulima kwa ajili ya kufanya utafiti shirikishi na wakulima kuangalia ni mbegu bora. Mpaka hivi sasa kuna aina tatu ambazo tunataka kuzithibitisha kama ni aina bora. Kwa hiyo tutapeleka kwa wakulima ili wao waseme ni mbegu bora au namna gani. Lakini tutashirikiana na taasisi ya Uyole, tutashirikiana na taasisi ya Ilonga, tutashirikiana na taasisi vile vile ya utafiti ya Makutopora pamoja na Tumbi ili kupata takwimu ambayo itapelekwa kwenye kamati ya mbegu ya taifa ili hizo mbegu ambazo tunafikiri kwamba zinaweza zinafanya vizuri na zimekubaliwa na wakulima ziweze kupitishwa labda kuanzia mwaka 2018 na 2019.
Mradi huo unaotekelezwa kwa ushirikiano na shirika la Aga Khan Foundation upo mikoa 12 nchini.